Ya Kiambu waliamkia hasara iliyosababishwa na maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hii ni baada ya waandamanaji kuvamia na kuteketeza ofisi ya hazina ya kitaifa ya ustawishaji maeneo bunge NGCDF pamoja na magari ya thamana yaliyokuwa eneo hilo. Wafanyabiashara pia walilazimika kufunga biashara zao siku nzima baada ya barabara za mji huo kugeuka kuwa uwanja wa makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Isitoshe, mambo yalizidi unga na kuharibika zaidi baada ya waandamanaji kupatana na kikundi kingine kinachomuunga mkono mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, wakisema kuwa wanaunga mkono mswada wa fedha mwaka 2024.
Demonstration tukarushiwa tear gas, akalipa watu, lakini haijawezekana. Amepewa watu wa bodaboda pesa, amepewa vijana 1,000 moja, lakini tumetokea kutetea haki yetu na tunasema ni kureject finance bill na hatuna kitu kingine. Tuko hapa very peacefully, tunasema ni reject, reject na reject. Tunaandamana kwa sababu watu wa Kikuyu tumesema no, tumesema no to finance bill na hatutaki, hatutauzwa milioni 2 hata wale wanakinapiwa.
Na mtazamaji, tutoke.